Nafsi yangu kana kana, nikilala nipushe kupatwa na uchizi, waja wakaninyang'anya mbele sioni.
Hivyo unajua mtu akiwa ndani ya huba zito, yani in short wazungu wanasema akiwa in love always anakuwaga ni kama kipofu, macho yanatazama lakini anakuwa haoni. So hata kama akisalitiwa, mtu akiwa in love sana anakuwa haoni, haelewi afanye nini. Always waga wanakuwa ni vipofu na wanakuwa viziwi. Ukitaka kulijua hilo, kuwa ndani ya huba zito. Simaanishi kumpenda mtu kawaida, yani umpende mtu sana, utakuwa kipofu na utakuwa kiziwi. Kuna ngoma moja imetoka leo hii ya Chege Chigunda akiwa na ALIKIBA Mfalme. Ngoma inaitwa Kipofu, bonge moja la ngoma. Kiufupi nimekoshwa sana na verse ya King Kiba, namna alivyopangilia vina kati mwanzo na mwisho, flow zake, I mean melody tamu kweli kweli, uandishi mzuri umetukuka. Kwa hiyo ALIKIBA ameutendea haki wimbo. Ni ngoma fulani tamu kweli kweli, ni ngoma ya kuimba na nadhani ngoma nyingine ya Chege ambayo ameimba. Kwa kifupi ni pure bongo flavor kama ilivyokuaga ile WAACHE WAOANE ambayo yuko na DIAMOND Platnumz. So ni mithili ile, sema ile WAACHE WAOANE ilikuwaga ni heartbroken song, alafu hii inayoitwa Kipofu ni wimbo fulani hivi unaowahusu watu ambao wako ndani ya mauba yao, yani watu ambao wako in love. Nataka ukasikilize wimbo huu, au kama umebahatika tayari kusikiliza wimbo huu wa Kipofu wa kwake Chege Chigunda akiwa na ALIKIBA, alafu uje hapo uniambie unaonaje kati ya verse ya ALIKIBA aliyoitia humu ndani na ile verse ya WAACHE WAOANE ya DIAMOND Platnumz aliyoitia ndani ya wimbo wa Chege Chigunda, unahisi verse gani ni kali zaidi? Hapa ni ubaya ubwela. Aliyepanga kugawanya uwaga ni Mungu Baba, si ndio hivyo? Katu siwezi kulalama, riziki mafungu saba, nime sana wenda sikumridhisha labda, ila kinachonchanganya hakunambia kabla, tena nakupa maua mpelekee. Ningekuwa najua kuimba jamani, ningekuwa msanii. Lakini mvesi pia ambao ALIKIBA ameutupia humu ndani ni wa moto sana jamani. Hebu niambie unahisi verse gani ni kali zaidi? Majina yangu naitwa Middlesimba, bye bye till the next time.